Usiku wa kuamkia leo haukuwa usiku mzuri kwa Waingereza wote duniani, lakini umekuwa ni usiku mzuri kwa Waitaliano wote duniani kwa sababu walifanikiwa kutoa taji la UEFA Euro 2020 pale katika dimba la Wembley, ambapo miamba miwili ilikutana kati ya Uingereza na Italia, na Italia kufanikiwa kutoa taji hilo la Euro, huku Uingereza ikiwa ni mara ya kwanza wanatinga hatua ya fainali kwa miaka 55, lakini walishindwa kufua dafu mbele ya Waitaliano hayo chini ya Roberto Mancini, mwalimu ambaye ameonekana kufanya vizuri sana wakati ambapo amepewa kikosi hiki cha Italy. Sasa siku ya jana timu ya Italy ilishinda kwa mikwaju ya penalti 3-2, na tukishuhudia Marcus Rashford, Jadon Sancho pamoja na Bukayo Saka wao wakikosa mikwaju ya penalti. Alianza kukosa Marcus Rashford, akaja kukosa Jadon Sancho, na wa mwisho kukosa mkwaju wa penalti alikuwa ni Bukayo Saka. Sasa wengi wameshangaa baada ya kuona post ya Pogba lisali moja lililopita kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akiwa ameshusha ujumbe mzito sana juu yao, kwa sababu pia siku ya jana haikuwa siku nzuri kwa hawa watatu, kwa sababu kumetokea ubaguzi wa rangi. Kuna watu ambao walikuwa wanawabagua ni mashabiki wa timu ya taifa ya Uingereza. Lakini pia kuna video clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, ikionyesha mashabiki wa Uingereza wakishangilia baada ya Bukayo Saka kukosa mkwaju wa penalty, video ambayo imethibitishwa na kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa goal.com. Sasa Pogba kwenye ukurasa wake wa Instagram amempost Marcus Rashford, Jadon Sancho pamoja na Bukayo Saka, na huu ndio ulikuwa ujumbe wake. I'm proud of you. You win some, you lose some. You took the courage to take the penalty and you showed up your worth to help your country reach the final. We cannot tolerate or stand for racism anymore, and we will never stop combating it. You boys should hold your heads high and proud of your confidence. You are example of this beautiful game. Never forget that. Be proud of yourselves. The world of football is proud of you. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Paul Pogba kwa Marcus Rashford, Jadon Sancho pamoja na Bukayo Saka. Amewambia kwamba mimi niko very proud na nyinyi. Mimi nafurahikia sana uwepo wenu. Mmepoteza lakini pia mmeshinda. Mmeweza kupiga penalty lakini pia mmeonyesha kwamba mna uwezo wa kuisaidia nchi yenu kwa kufika fainali ya Euro 2020. Lakini hatuwezi kuruhusu ubaguzi wa rangi utokee, hususan kwenye football, hiko ambacho amekimaanisha Paul Pogba, na kuambia kwamba inabidi muwe proud na kujiamini, inabidi mjiamini na muwe proud nyinyi wenyewe kwamba mnaweza kufanya. Nyinyi ni mfano mzuri wa mechi hii, msisahau hilo. Inabidi mjikubali wenyewe kwa sababu dunia ya soka inawakubali. Hayo ndio yalikuwa maneno mazito ya Paul Pogba baada ya kusambaa maneno mengi sana kwa mashabiki wa Uingereza wakionekana kuwabagua Bukayo Saka, Marcus Rashford pamoja na Jadon Sancho baada ya jana kukosa mikwaju ya penalty na timu ya Italy kushinda taji la Euro 2020 pale pale sebleni kwao katika dimba la Wembley. Lakini hayo ndio yalikuwa maneno mazito ya Paul Labile Pogba kwa watatu hawa. Una comment gani juu ya hili? Mimi naitwa Edmola, see you.